Kitu gani ambacho unahisi kwamba Ihefu walizidiwa?
Unajua Ihefu kwanza walichukulia Simba kutokana na kikosi, wakajua kwamba wanaweza kufanya matokeo. Kwamba kile kikosi cha Simba leo kwamba hata mimi au mtu mwingine akutarajia kupata matokeo. Kwa hiyo wale walibezi wakiamini kwamba waliangalia first 11 ya Simba na waangalia quality ya Simba jinsi ilivyo. Game la mwanzo ambao tuliwafunga bao 5 na game ile hapa akajua kabisa kwamba hapa tupate matokeo. Kwa hiyo kwanza wachezaji wa Ihefu wali relax wakiamini kwamba muda tunafanyaje tunapata matokeo. Lakini makocha wa Simba kwa sababu wana uwezo wa juu na klabu ya Simba ina wachezaji mmoja mmoja, walichokifanya leo wakabadili tu mfumo, wakapiga hesabu mbili za haraka haraka, wakantoa Boko, wakantoa Sawadogo, wakantoa Sawadogo wakamuingiza Kapama. Hapo hesabu ya pili wakamuingiza Boko wakantoa Kiombo. Kwa hiyo ile hesabu iliwatosha kwa sana kuwamaliza wale. Ile ndio sababu ambao walifanya Simba kiasi kwamba kufikia tu kupata matokeo.
Lakini wewe baada ya kuona kikosi cha kwanza kile cha Simba kilichopangwa, kuna wachezaji ambao wamezoeleka kuonekana, akina Inonga, akina Chama, akina Saido, lakini hawajaonekana kwenye kikosi cha kwanza. Ulikuwa una pressure kiasi gani kwenye kile kikosi ulivyokiona?
Mtangazaji, pressure ilikuwa kubwa. Yeye hata mwenyewe pakala kuja kupata matokeo kipindi cha pili. Yaani kwa kweli kwamba yamenifurahisha sababu kwanza nilijua kabisa kwamba leo Ihefu lile game ni la kwao. Ila sasa kwa kuwa makocha wetu wana uzoefu, wakayafanya yale ambao waliona maakizi kwamba kwanza walichukulia ule mfumo jinsi ulivyo. Waliangalia Ihefu dakika 45 za mwanzo, wakajua kwamba hao wana madhaifu. Kwa hiyo la msingi, ngoja nifanye hesabu mbili ambazo hesabu hizi moja kwa moja nipata matokeo. Na kweli zile hesabu zimepata matokeo. Ila sema kwamba Ihefu yani walirelax kuona kwamba ile mechi watafanyaje? Wataimaliza. Na walikuwa na imani kwamba wataimaliza kwa sababu waliamaki sana kuhusu mechi ya leo. Kutokana na ushindi ambao tulipata ile wa FA. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi jinsi imetokea leo.
Kwenye uwanja wa nyumbani wamekufa wakubwa wawili, amekufa Yanga, amekufa Azam. Wewe leo unaenda umeshinda, unajisikiaje?
Najua Ihefu ukizungumzia Yanga na Azam, wale ni yani wale wanafanana nao. Yani wanafanana kwa kiwango. Yani wale ni tepu yao. Ihefu Simba sio tepu yake. Na Ihefu hawataki kumheshimu Simba, na Simba kama umheshimu anakufunga nyingi sana. Ukitaka kujua kwamba ubaya wa Simba usimheshimu. Yaani hiyo hata katika familia, ukifika kwa wazee lazima wazee waheshimu. Kama uheshimu wazee utapata lazi. Kwa hiyo leo Ihefu alinichukulia Simba kama underdog. Alipomfunga Yanga, alipomfunga na yule Azam, akajua kwamba mimi Tanzania nifanyeje? Nimeikamata. Kumbe sio hivyo. Simba ni level nyingine. Simba leo hata kama akakuwekea Kapama atafanya miujiza. Ndio tofauti wa level fikiria. Kwa hiyo Ihefu walibezi ile game kwamba leo watatoka na matokeo.
Maneno yamekuwa mengi baada ya kumfunga Yanga, kumfunga Azam, wakasema bado Simba, bado Simba, lakini wao leo wamefungwa. Unasema zile kauli ndizo zimewaponza au kipi ambacho kimewaponza?
Kama nilivyosema kutoka mwanzo. Unajua Ihefu baada ya kuwafunga Yanga, wakawafunga Azam, walichukua kwamba nchi wameshaiweza. Kumbe sio hivyo, yani Simba ni level nyingine. Yani wale Simba ukitaka kumuona mbaya usimheshimu. Yani Simba tatizo kwamba waliingia bila kumheshimu. Wangemheshimu Simba, lile game lao walikuwa wanachukua. Lakini baadaye walivyokuwa wanaoka kipindi cha kwanza wametoka slow. Wakajua kama kipindi cha pili tunamaliza game. Ilivyo kipindi cha pili, Simba kwa sababu makocha wao ni professional. Yaani Mgunda na Robertinho wao ni professional. Wakasema tufanye hesabu hizi mbili. Na mimi sikudanganyi. Simba hii game ya Ihefu tunajua kabisa tunawafunga. Kwa sababu sisi ukiangalia first 11 ya leo sio ile ambao Watanzania wanaijua. Sio mashabiki wa Simba ambao wanaijua. Unajua wengi wa mashabiki wa Simba walikata tamaa. Yaani kipindi cha kwanza suluhu, wakajua sisi hapa tunafanya tunakufa. Kumbe wamesahau kwamba wana kocha wao professional Robertinho, kwamba ana viwango vya kufikiri, Wa champion, yule champion na kabingwa ana uwezo wa kufikiri.
Kocha wa champion.
Kwa hiyo lile jambo wao walisahau, wakaona kama Robertinho anafanana na huyo Nabi, anafanana na huyo nani wa Azam. Wanadhani kama anafanana na wale. Kumbe yule kocha ana viwango vya juu sana, anaweza kufikiri jambo na mara moja akafanyia kazi ile jambo na akapata matokeo.
Kipindi cha kwanza mmeonekana kama mmeshikwa hivi kabla zile sabu kufanyika. Mnahisi ilikuwaje ama mwalimu aliona nini mpaka kuwatoa wale mpaka kuingiza kina Boko?
Unajua issue ipoje? Kwamba hiyo nilimpa Sharubu anichezee. Umeelewa? Akaona sasa anazidi kunipanda paka usoni. Yaani nimempa chezee ndevu, yeye anataka anishike bottom. Nikagaili. Nikampigia hesabu, nikamwasha. Leo yule kauli ile hatarudia tena. Yule nempoza kauli. Unajua kama nilivyosema kutoka awali kwamba haiwezekani Ihefu Simba wakaichukulia kama Azamu, wakaichukulia kama Namungo. Simba ni level nyingine. Kwa hiyo kitendo cha kuichukulia Simba kama Namungo ndio amebugi wale, ndio maana mechi ya leo imewagharimu. Lakini kama ingekuwa kikosi cha mwanzo tulivyoingiza, kwa sababu wao kwamba sisi hapa leo kipindi cha pili game tunafanyaje? Tunamaliza. Mwisho wa picha makocha wetu wakafanya hesabu kama ulivyoona vile mtangazaji.
Sawa, tuwashumu amekuja mtu kutoka nje ya Tanzania, amjui John Baleke. Muelezeni mtu design gani?
Yaani ile Wanasema kama ni sumu basi nyumbani weka mbali na watoto. John Baleke hafai. Ameingia dirisha dogo yule, ana goli 14. Yule anogi. Na ile salamu. Na mimi nakuhakikishia za ndani ndani. Hapa Wydad anakufa 4.
Wydad Casablanca
anakufa hapa 4. Za ndani ndani. Kwa sababu hii mechi ya watano inayokuja hii. Mimi ushindi wangu mwaka huu, kombe langu ni kumfunga Yanga. Yaani hataki atakufa, asitaki atakufa.
Kwani mbio za ubingwa bado upo?
Nafikiri nikishampiga Yanga tutakutana tu nitakueleza. Leo siwezi kukuambia kwamba kuna mbio za ubingwa kwa sababu leo nina pointi 60, sawa? Kwamba nikimpiga Yanga nitakuwa na 63. Umeelewa? Katika mfumo wa Yanga atanizidi pointi hizo Kwa sababu Yanga kesho anafungwa.
mbili. Yanga kesho Umeshachungulia, umeshaona?
anafungwa. Mshenga kwenye viungo, Yanga kesho anakufa 2.
Mapema
sana, yani hakuna na anayekataa anitafuta tu bipu. 10,000 kwa 10,000.
2 bila 2 kwa 1.
Ah, 2 bila 2 kwa 1 naweza kupeleka 2 kwa 1 yule. 2 bila.
Yanga huyo.
Ndio maana yake.
Tumeweza kuwatetea kwa sababu nilisema wakubwa wenzetu kitendo cha walichokuwa kwenda kupata fedha pale sisi hatujapendezewa nacho, na tulisema wiki moja iliyopita kupitia TV yako kwamba tutakwenda kuwalipia kisasi Island State, na leo tumefanya hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba wanao pia wanatakiwa tutambue kwamba sisi ni wakubwa zaidi ya wao.
John Otto Baleke, mmoja ya wachezaji ambao wanaimbwa sana kwa siku za hivi karibuni kwenye klabu ya Simba, amekuwa na mfululizo wa kufunga kila kuchwao, unamzungumziaje?
Naweza kusema ni jini ambalo linaloshindwa kuzuilika katika ligi kuu ya Tanzania labda na michuano mingine ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mtu ambaye toka amefika na miezi 5, lakini ameonyesha uwezo mkubwa mpaka sasa. Idadi ya magoli yake yote katika michuano yote kupitia klabu ya Simba yanazidi goli 14. Ni kitu ambacho wengine wamekuja wana msimu mzima lakini hawajafikisha hata goli 10. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. Naweza kusema ni jini ambalo limeshindwa kuzuilika katika mpira wa miguu katika hapa ardhi ya Tanzania. Ni mtu mmoja hatari sana, huwezi kumfananisha na mtu mwingine yote. John Baleke ni mchezaji ambaye hawezi kufananishwa na mchezaji yote katika mpira huu wa Tanzania.
John Baleke hawezi kufananishwa mchezaji yote
katika mpira huu wa Tanzania.
Ukizungumzia hivyo ulikuwa unamfananisha John Baleke na Kennedy Musonda kwa sababu wote ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo. Je, kwa hiki ambacho kimetokea wanapaswa muombe radhi ama?
Jamii yenyewe ndio inaweza ikasema, lakini mimi naweza kuwasaidia neno kwamba wanatakiwa muombe radhi tena ikiwezekana haraka iwezekanavyo. Mtu amekuja Kennedy Musonda ana mechi takriban 10 lakini ana goli 2 katika upande wa ligi kuu. Ukichukua na goli za shirikisho lakini haziwezi kuzidi goli 5. Lakini John Baleke mpaka leo ina maana kwenye ligi ana goli 5, kwenye upande wa ana goli 7, kwenye upande wa shirikisho pia naye pia ana goli 5. Maana ana zaidi ya goli 12. Kwa hiyo huyo huwezi kumfananisha na Kennedy Musonda. Kwa hiyo niombe watu ambao walikuwa wanafananisha hivyo waweze kumwomba radhi haraka iwezekanavyo. Yule mtu ni hatari sana.
Ingekuwa John Baleke ni mchezaji wenu, mnataka mumuuze, thamani yake shilingi ngapi?
Kwa thamani kwa sasa anayoonyesha John Baleke kupitia michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu, kama itatokea basi watu wakiweka bilioni 1 mezani tunaweza tukamtoa John Baleke, lakini chini ya hapo ni mchezaji ambaye ni mkubwa sana, tuweze kuuza kwa bei ya chini ya hiyo Zaidi bilioni 1.
bilioni 1. Kwa